Na Yesu, asante. Tunakushukuru kwa jioni ya leo. Tunajua ya kwamba upo pamoja nasi. Tena unajishughulisha sana na mambo yetu. Haujawahi kutuacha wala hujawahi kutupungukia. Umezidi kuonekana katika mambo yote, kutuinua tena na kutuganga na kutuponya. Bado njaa yetu ni kubwa na kiu yetu tulionayo ni kubwa. Tunatamani mengi kuyapokea kutoka kwako. Ukiendelea kusema nasi kwa neno lako la maarifa na neno lako la hekima na ufahamu. Tupe kuyaishi, kuyajua na kuyatenda maneno yako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu, tusikilizishe maneno haya, tuyaweze kuyafahamu mapenzi ya Baba ambayo yamefunuliwa katika Kristo Yesu alipokuja duniani kwa ajili yetu. Tuyafahamu na kuweza kuyaona yakijidhihirisha kwa matendo makuu ya miujiza kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba, tunakushukuru. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Mwana kondoo ameshinda. Mwangalie jirani, mwambie shalom. Hujamwambia vizuri tena, mwambie shalom. Haleluya. Wenye haki, haleluya. Watakatifu, haleluya. Waliopendwa na Yesu, haleluya. Basi ni jioni nyingine nzuri sana, jioni ya baraka. Mvua imenyesha kidogo kuonyesha kwamba yupo pamoja nasi. Tumeshiriki meza tu na kamvua kameingia. Haleluya. Haleluya. Mimi nikionaga mvua wakati wa mkutano yangu naonaga Mungu ametembea. Kwa hiyo hii ni siku yetu ilikuwa ya baraka sana. Amen. Ni majira mengine tena tunaenda kwenye neno, na ninapenda niwakaribishe wale ambao hawatakuwa nao tangu mwanzo. Kama umefika kwa mara ya kwanza leo, tupungie tu mkono ukiwa umekaa pale ulipo. Tunao wengi, tuwakaribishe kwa makofi mazuri kabisa. Na wanazidi kuongezeka kila siku. Amen. Haleluya. Jamani, Pasaka wetu ameshatolewa ambaye ni nani? Ni Kristo. Haleluya. Na kwa kuwa Pasaka wetu amekwisha kutolewa, ni haki yetu kujidai, kuringa na kufurahi kwamba maadui zetu hawatatuweza tena. Hakutakuwepo na mtu ambaye anaweza kasimama mbele yako, kwa sababu dhabihu iliyotolewa Calvary miaka 2000 iliyopita bado ina uhai hata leo. Inafanya kazi hata sasa. Inaponya magonjwa, inawafungua waliofungwa katika nguvu za giza, na hata wote ambao wameonewa na adui inawaweka huru. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unayo amani? Hebu tuingie tena kwenye neno kwa ufupi. Tuangalie maandiko matakatifu. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania. Twende tuangalie maneno yako pale yaliyojificha kwenye kitabu cha 9 na mstari wake wa 12. Waebrania 9. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania aliwaandikia hawa Waebrania. Waebrania unajua ni watu gani? Ni Wayahudi au kwa lugha nyingine ni watu wa Israeli. Huyu mwandishi anajua theology ya Wayahudi, anajua imani yao, anajua mambo yote ya ibada, anazijua siri zote za kila maandiko yalivyoandikwa kiunabii, Kwa hiyo aliporudi kuyaandika maneno haya kwa Wayahudi, aliandika kwa kuwasaidia Wayahudi kujua jinsi ambavyo Agano Jipya lilivyo bora. Amen. Na jinsi ambavyo linaweza likamkamilisha mtu na likamfanya yule mtu wa Agano Jipya aliyemwamini Kristo kuwa bora mara 10,000 kuliko mtu aliyeumbwa kwa tangia Adamu. Yaani sisi tulivyo bora leo, amen, tuko kwenye ubora, sijui niseme ubora mara ngapi, lakini tuko katika ubora zaidi kwa sababu ya hiyo damu iliyotukomboa. Amen. Sema amen, amen. Hebu nianze mstari wa 8. Nianze mstari wa 8 wa Ibrania 9. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Kulikuwa na desturi ya hema, mahali pa kukutania, na kulikuwa mahali patakatifu patakatifu ambapo watu walikuwa wakiingia mara moja kwa mwaka. Lakini Roho Mtakatifu hapa anaonyesha wakati lile hema lilipokuwa likiwa limesimama, hali ya lile hema la kwanza ilikuwa bado haiwezi kumkamilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ile njia ya patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa. Amen. Anaendelea mstari wa 9, ambayo ndiyo mfano wakati huu uliopo sasa. Ile ilikuwa ni mfano, lakini wakati huu tuko katika uhalisia. Wakati huo sadaka na dhabihu zilikuwa zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi, zisizoweza. Zamani wanaenda kuabudu, wanatoa sadaka ya dhabihu ya dhambi na matoleo kwa ajili ya dhambi, lakini zilikuwa haziwezi, zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu abuduye. Haleluya. Zamani hizo, fikiria wakati wa kina Harun, miaka hiyo, zile sadaka zilikuwa zinatolewa pale Yerusalemu, zilikuwa hazijaweza kumkamilisha mtu. Bwana asifiwe. Kumkamilisha mtu anayeabudu. Na anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya kimwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya, Agano Jipya. Lakini Kristo anaanza sasa, akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia sio patakatifu pa dunia, mara moja tu, mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Yesu aliingia sio pale Yerusalemu kwenye lile hekalu, aliingia katika patakatifu penyewe akiwa na damu yake kututhibitishia kwamba anaenda moja kwa moja, sio mahali pa hema la wanadamu, anaenda kwenye mbingu moja kwa moja kukuwakilisha wewe kwamba umesamehewa na kukusababishia wewe usionekane tena mwenye hatia mbele za Mungu, usionekane tena mwenye laana mbele za Mungu, usije ukaingia kwenye hukumu na dhambi na hatia ya ulimwengu huu. Alikuwakilisha kwa damu yake. Sema amen, amen. Anasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu mpo hapa? Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi, mstari wa 13, na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu ya Yesu, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Si zaidi sana? Hebu sema amen. Piga kelele, sema ni zaidi sana. Inaweza kunisafisha na kuniosha kabisa mawazo yangu na nia zangu na matendo yangu yaliyokufa, ili ni mwabudu wa Mungu aliye hai. Mstari wa 15, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Mpige Yesu makofi mazuri kabisa. Anasema kwa sababu hii yeye Yesu ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti yake ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Mnajua makosa ya chini ya agano la kwanza yalikuwa ni kuanzia Adamu mpaka yule mwizi wa msalabani. Ukiikosea sheria ya Musa ulikuwa hauwezi ukapata kuwa mkamilifu, huwezi ukaenda ukatoa sadaka hekaluni. Ukikosea laana zinakuja. Na Musa alitushika katika sura ya 27 ya kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Sijui kama nitaruhusiwa kusoma hiyo. Inasema hivi, Kumbukumbu ya Torati 27, acha niseme kwa kichwa. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wenye amani, haleluya. Inasema na laaniwe, 27 mstari wa 26. Kumbuka Kumbukumbu ya Torati 27 ni kitabu kinachofuatwa na Kumbukumbu 28 kinachotamka laana, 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 laana peke yake. Sasa sura ya 27 mstari wake wa mwisho pale chini ni wa 26. Unasema na kila mtu alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Sijawaambia nyie mseme amina. Ni Musa anawaambia Waisraeli. Musa bado anatufuatilia mpaka leo. Wewe unasema amina, alafu ufikiri hiyo amina unaisema na Musa amesema nini? Hilo ndio tatizo la watu ambalo mpaka leo linatutesa. Musa amesema hivi, nisikilizeni vizuri. Mnanisikiliza eh? Na alaaniwe kila mtu asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Usiseme wewe. Musa aliwaambia watu waseme amina. Mnanisikia nyinyi watu wa Mungu? Na hiyo lugha Musa anasema na walaaniwe wasioyaweka imara maneno ya Torati hii, na walaaniwe. Mnajua Torati ilikuwa na sheria ngapi? 613. Mia ngapi? Na Musa anatuambia tusipofanya hiyo Torati, sheria zake, hata moja ukikosea, laana inakuja. Na watu wanasema nini? Amina. Mimi ningekuwepo zamani za Musa, ningeweka mdomoni kwangu mkono, sisemi amen, maana najua siwezi hiyo sheria. Ndio maana hapa anasema tunaoshwa na kusafishwa dhamiri, mawazo, nia ya ndani. Maana kabla hujaenda kutenda, mawazo ndiyo yanafikiria. Ushawishi unaanza ndani, na ushawishi wa ndani una nguvu kwa sababu unasukuma mwili kwenda kutenda kitu ambacho hairuhusiwi. Haleluya! Sisi damu ya Yesu inaanza ndani, inasafisha ndani. Haleluya! Dhabihu za wanyama hazisafishi ndani, kwa hiyo mtakosea tu. Wow. Sasa piga hesabu laana alizosema na mtalaaniwa zimeandikwa kwenye sura ya 28 kuanzia mstari wa 15. Na anasema hivi, na usipoyasikiliza maneno ya Torati kwa bidii na kuyafanya, Laana hizi zote zitakujilia na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa kapu lako, utalaaniwa na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa, utalaaniwa, utalaaniwa. Yaani laana zimeanza mstari wa 15. Watu wa Mungu mnanisikiliza eh? Iangalia tu Biblia yako utaona kuanzia mstari wa 15 Torati 28 mpaka mstari wa 68. Baraka zimeanza mstari wa kwanza. Nao utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyafanya haya yote ninayokuamuru hivi leo, baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Nao utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa baba. Mstari wa 14 baraka imeisha. Lakini laana mstari wa 50, mstari wa 15 mpaka 68. Musa anatupenda kweli hapa? Nyoa watu hapa. Mtapona? Amponi. Amponi. Ukikosea hii imekula kwako. Laana hizi zote zitakujilia na kukupata na kukuangamiza upesi, utoke katika nchi ile aliyokuahidia Mungu kwa baba zako ya kwamba utairithi. Unasikia eh? Lakini hapa anasema kwa sababu hii ni mjumbe wa agano lililo bora, ili mauti kisha kufanyika kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya sheria ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Sahihi, tumepata ukombozi wenye urithi wa milele. Amen. Wakati Musa kwenye neno la urithi hana, utavuna laana hizi zote. Sasa laana zingine hata tuwezi kuzisema hapa. Biblia inasema utaoa mke atalala na mtu mwingine. Hiyo ni raha hiyo. Balaa hiyo. Kila siku mimi naangalia vidirishani mke wangu asije kaondoka. Naogopa. Ui, mwangalie mwenzako mwambie shauri yako. Mwambie hakuna laana nzuri duniani. Kuna mtu anapenda laana hata moja duniani? Eti Biblia inasema hivi, utalaaniwa uingiapo. Kama Kristo hajaja, kama Kristo asingelikuja, tungeshaisha duniani. Haya mapigo kwa sababu ya dhabihu yenyewe ya zamani haiwezi kutukamilisha. Dhabihu imekuja iliyo bora. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Maana anasema agano la urithi lililopo leo ni la Yesu. Lazima uwepo mauti yake aliyoifanya. Tumepata mauti iliyofanya kwenye lile agano, damu imemwagika, tumeshiriki leo. Na ile damu imetupa sisi agano la urithi. Sema amen, amen. Hebu sema urithi. Ongeza sauti, urithi. Tunarithi nini? Tunarithi baraka, sio laana. Piga kelele, sema narithi baraka za Abraham, Isaka, Yakobo. Fungua kitabu cha Wagalatia nione. Japo na maandiko sijamalizia pale. Bwana Yesu asifiwe. Fungua, nitarudi kule, nitarudi kwa Waebrania hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo tumepokea hiyo urithi. Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 13 na wa 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, sema amen. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, sema amen. Mwambie mwenzako alichukua laana zangu. Siwezi kuwa chini ya laana tena. Biblia inasema maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwa juu ya mti. Mstari wa 14, ili kwamba baraka za Abraham, nasema Abraham maana mimi siwezi kutumia neno Ibra. Amen. Jamani, nilitafsiri neno Ibrahimu na Abrahamu hapa, sawa eh? Haleluya. Abrahamu ni lugha ya Kiebrania, Ibrahimu ni Kiarabu. Kiibrahimu nikitamka nakosa ladha kwa sababu sioni jina la baba. Amen. Hebu sema nimerithi baraka za Abrahamu. Anasema ili kwamba baraka ya Abraham iwafikie Wandari, Wanyakyusa. Ndio maana hapa iwafikie wa mataifa. Hebu sema baraka zimefika kwangu. Sema baraka za wazaliwa, baraka za mali, Baraka za afya, baraka za watoto, baraka za utajiri. Anasema katika Kristo Yesu. Sema amen, amen. Kwa hiyo kuna baraka, lakini baraka inaweza ikaibiwa kama imekuja alafu ikaondoka na haijapigwa muhuri ya urithi. Sawa eh? Ni sawa na Abrahamu alipokuwa anakufa. Abrahamu alikuwa anakufa. Mnanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Akaita watoto wake. Akamuita Isaka. Mnanisikia eh? Alafu akamuita Ajira. Alafu akamuita Ketura. Alizaa na Sara na Ajira na Ketura. Sara akasimama na mwanae Isaka. Amen. Na huyu mama Ajira akasimama na Ishmael, na Ketura akasimama na watoto wake sita. Tunasikilizana eh? Maana Abrahamu sijui alikuwa na nguvu gani katika uzee wake akaoa. Akazaa watoto sita. Mungu wangu. Inabidi mchungaji acheke maana siku hizi watu hawazai wakishazeeka. Haleluya. Anakufa. Inasema hivi, akawaita watoto wake, akawapa watoto wa Ajira zawadi, akampa Ishmael zawadi, lakini Isaka akampa urithi. Halo? Sasa zawadi ni tofauti na urithi. Zawadi inachakaa, zawadi inaisha, zawadi haiwezi kuwa na maana, lakini urithi hauhamishiki, hauibiwi, ni wa milele. Sema amen, amen. Sasa ukamilifu wa hiyo ahadi, haleluya, inatoka wapi? Fungua pamoja na mimi sura hiyo hiyo, haleluya, Bwana asifiwe. Sura hiyo hiyo ya 3, nenda mstari wa 28 na 29. Hapa tunatakiwa tule raha duniani. Mwambie mwenzako tule raha duniani. Hii mambo ya kusubiri mbinguni, mbinguni utakula raha. Mbinguni tunaenda kuna raha za aina yake ambazo sio hizi. Hizi huku tunatakiwa tule nazo kwa sababu tuna wachawi wako huku, kuna wanafiki wako huku, kuna watu wasiokupenda wako huku. Hey, sasa inatakiwa tule raha wakikuangalia, wakuloge aulogeki. Unalogwa, tunaitwa kulogwa proof. Yaani unalogwa haingii ulogi. Sema amen, amen. Sema watazunguka sana usiku mpaka wanakufa. Halogeki mtu hapa. Haumizwi mtu hapa. Sasa sikiliza hii habari ilivyo nzuri eh? Hii habari mimi ndio nimeiweka kwenye nembo yangu. Hii inasema hivi kuhusu Kristo hapa kwenye mstari wa 27, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi, haleluya, hapana Myunani. Mnasikia eh? Hapana mtumwa wala huru. Hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi. Mnasikia hiyo lugha eh? Kama ninyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa Abraham na warithi sawa sawa na ahadi. Sasa hapo urithi wako maana yake hii, Mungu akikwambia nimekupa afya, hakuna atakaye kunyang'anya. Itakaa hapo, utaishi nayo. Mchawi haharibu afya, hali ya hewa haiharibu, chochote hakitaharibu. Hebu piga kelele, sema nimepewa afya. Piga kelele, sema nimepewa afya. Hakuna mtu atakunyang'anya. Nakwambia hivi, watakuja wachawi wakuzunguke usiku na mchana, wazungumze maneno yao, watapanda kwenye milima ya huko wapi? Kwenu ni wapi kule? Undari. Wataenda kwenye milima ya Kilimanjaro, Wataenda kwenye milima ya wapi mirefu na majabali makubwa, wazunguke miti mikubwa, asiolewe, asizae. Nakwambia utaolewa tena kwa harusi kubwa na utazaa watoto mapacha pacha. Yaani vile unavyoongea ndivyo unavyozidi kufanikiwa zaidi, maana agano lako ni la urithi. Agano lako si la baraka peke yake, ni baraka ikipewa na inalindwa na huo urithi. Sema amen. Ni baraka inatolewa inalindwa na hilo. Mimi na wazazi nilishawahi kuandikiwa urithi wa kwangu. Babu wa babu wa babu hata simjui, hata picha yake hamna, maana zamani hizo alikuwa hamna hata kamera. Miaka 1800 na ngapi waliingia katika nchi ya Amerika, wakachukua ardhi, ardhi kubwa, ardhi ya ukubwa wa eka 300,000. Eka 300,000 ni mpaka wapi? Labda Mbarali. Yaani ni mbali, eka 300,000. Mnanisikia watu wa Mungu? Inaweza kawa ni wilaya nzima. Wilaya nzima, yani ni mbali, eka 300,000. Alafu walikuwa ni jeuri, wanajua ardhi yao, wakaweka na lease. Alafu ile lease ikaandikwa hii ni mali ya familia, na kila atakayezaliwa mtoto mwanamume katika familia hii atarithi hapa. Mnanielewa eh? Sasa mimi ni kizazi sijui cha 5 huko, siwajui hata wazee. Nimekuja kuwa sasa mtu mzima, naambiwa kuna haki yako, twende ukaione, kuna urithi wako. Napewa eka 300 Marekani. Mia ngapi? Kajamaa haka kanapewa eka kwenye udongo wa Marekani. Huo sio udongo wa Arusha, Marekani. Na huo urithi nilipopewa nikafurahia, nikasema oh, Mungu amenibariki na urithi, na nikakuta na nyumba iko humo ndani. Nyumba yenyewe sio nyumba ya kawaida, nimepewa na nyumba. Haleluya. Ikafika mahali nikakorofishana na baba kwa masuala ya imani. Tunaenda sawa eh? Tukashindwa kuelewana, ikabidi baba akasirike. Hii mambo yako ya imani na nanyang'anya urithi wako. Akaondoa urithi wangu. Mimi nikamwambia baba, nakusikitikia, maana mimi sikuja kutafuta urithi wa mwanadamu. Nina urithi usiopotea. Nina urithi usioibiwa wala unyang'anywi. Nikaondoka kwanza kwa hasira, nikarudi Tanzania. Na nilikuwa na watoto nikaondoka nao. Baada mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, baba huyu hapa. Ilikuwa miaka 7 imepita. Kila miaka 7 huwa ukoo wetu unakutana. Tunaangalia nani ameishi, nani amekufa, nani amezaliwa. Tunaandikwa kwenye kitabu kimoja kinazungushwa kwenye masinagogi ya Kiyahudi kwamba tuna waliozaliwa na kuna waliokufa. Tunajua hesabu yetu ni ngapi. Sasa mimi kwenye ile miaka 7 jina langu halikuonekana kwenye mkutano wa familia. Wakaulizana, ndugu, yuko wapi? Yuko wapi fulani? Hayupo. Kwa nini hayupo? Ikachunguzwa, baba yake kamnyang'anya urithi kwa sababu ya imani yake. Mmoja katika ndugu, kwanza hata simjui, katika ndugu tu huko ni hakimu wa mahakama, ni mwanasheria. Akatoka akarudi ofisini, akaandika summons kwa kumshtaki baba yangu, umenyang'anya urithi ambao sio mali yako, uje kujibu mahakamani. Baba alipoona summons akakata tiketi ya ndege haraka akaja kunitafuta. Akaniambia, mwanangu nakupenda, mimi na wewe, wewe ni mwanangu, mimi ni baba yako. Akamwambia ni sawa, naelewa wewe ni baba yangu. Sina habari. Ananiongelesha kwa upole. Akaniletea karatasi zile tena ni saini kwamba ninao urithi wangu, ili asiende kufungwa. Hauruhusiwi kunyang'anywa. Sema amen, amen. Atakayejaribu kunyang'anywa urithi wako ataingizwa mbele ya mahakama ya mbinguni, atajibu mashtaka. Kwa nini afya ya mtu huyu unaigusa? Kwa nini baraka za watoto wake unagusa? Na atakosa wa kumtetea. Piga kelele, sema amen. Nyanyua mkono, sema ninalo agano la urithi. Haliibiwi, halinyang'anywi, halipotei katika damu ya Yesu. Amen. Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa warithi.
Wa baraka za Abraham alizobarikiwa. Amen. Zile baraka mtamiliki malango ya maadui zenu. Wow. Sema wow. Yaani ili adui yako aishi itabidi atafute kazi kwako. Sema amen. Ili watoto wake waishi watakuja kuomba kibarua kwako. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo wakitafuta kazi wakose, waje kuniomba mimi. Hamtaki kuajiri maadui zenu. Ni vizuri adui yako aje akuangukie, shikamoo mama nani, shikamoo, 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 akwambia asubuhi, sijui asubuhi anasalimianaje wa Kinyakyusa, sijui anasalimianaje. Mogonire, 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 ndaga mama, ndaga, ndaga fijo. Kumbe anaomba kazi. Mwambie mwenzako atakuja kuomba kazi. Piga kelele, sema malango ya barabara ya mafanikio ninayo. Afya ninayo. Uchumi ninao. Na hauondolewi. Amen. Mimi ni Mkristo bwana. Muulize mwenzako wewe ni nani? Jamani, ile andiko linasema kama ninyi ni Wakristo. Kama nyinyi ni Wakristo. Haleluya. Muulize jirani yako wewe ni upande upi? Ni Wakristo au wa nani? Walio Wakristo waseme amen. Kama basi ninyi ni Wakristo, mmekuwa warithi sawa sawa na ahadi. Urithi kwetu haunyang'anyiki, hauibiwi, unaishi nao, unakufa, anachukua mtoto. Amen. Na urithi kwa lugha nyingine kwetu, sijui nikusaidie huku, sijui kama huku mnajua maana hiyo. Urithi maana yake hii ni mali isiyohamishika. Amen. Haleluya. Yenye lease au title deed ya jina la yule aliyetoa urithi, ambalo wewe umepewa jina lake. Unanielewa eh? Kwa mfano mimi naitwa Abshalom Longan Rain. Sawa eh? Kwa hiyo nina jina la Rain, na jina la Rain la Longan. Yule aliyenipa Longan kapewa na baba yake Rain. Sawa eh? Kwa hiyo ninalo jina la Longan Rain. Mimi ni Abshalom Longan Rain. Sasa kama huyo Longan hajanipa mali, ili jina lake hapa nalikata, naanzisha ukoo wangu. Ndivyo ilivyo. Mnanisikia nyie watu? So unatembea tu na jina lenu la ukoo, lakini hauna ukoo wowote uliokupa we kitu. Unahangaika na ukoo ambao haujakupa hata kaarizi kadogo kwa kujenga choo, hauna. Tuna wachungaji wanakuja kututembelea, tumpigie Yesu makofi mazuri. Na wametoka mbali Mbarali huko, wamekuja kutusalimia na kukaa na sisi kwenye wiki hii. Tumpe Yesu makofi tena mazuri zaidi. Haleluya. Sikiliza, nakuonyesha desturi ya Wayahudi. Amen. Ndio maana tunaulizwa kama ninyi ni Wakristo, Baba, lile jina ulilonipa nimewapa wao. Umepewa jina na urithi lazima ufanye nini? Upewe. Sema amen, amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nimeitwa kwa jina lake. Na kwa jina lake nimerithishwa baraka zote za rohoni na zote za mwilini. Hakuna wa kuninyang'anya. Kwa damu yake na kwa mauti yake amehamisha jina lake kwangu ili nizimiliki baraka zote za baba yangu. Haleluya! Ndio maana tunajivunia kuwa Wakristo, maana tuna urithi. Baba, lile jina lako umenipa. Yesu amekuja na jina la Baba, alafu nimewapa wao. Kwa hiyo jina linatembea.
Haleluya. Hilo jina lina lizi, lina title deed ya wewe kuhakikishwa umekula, umevaa, hutasumbukia maisha, ule nini unywe nini. Hilo jina litakupa wewe afya. Hilo jina litakupa wewe mahali pa kuishi. Hilo jina litakupa watoto wako haki. Piga kelele, sema hilo jina liko ndani yangu. Kwa jina la Yesu nitaendelea kufurahi mpaka uzeeni, na hakuna mchawi atakayesimama mbele yangu. Haleluya. Si tunaenda sawa? Agano limeshafanyika, na yule anayekwenda kutoa urithi lazima afe. Naye aliyetoa urithi lazima afe, ameshakufa na urithi ameshagawa. Sema amen, amen. Ndio maana tunaambiwa Myahudi wala Myunani, mtumwa wala huru, mtu mke au mtu mume. Urithi umeshaletwa mpaka kwa mwanamke. Hata mwanamke ameambiwa na wewe unaweza ukatoa pepo. Haleluya. Na wewe unaweza ukakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Na wewe unaweza ukaweka mkono juu ya wagonjwa wakapona. Maana yule yule aliyekuwa akiponya amesema na wewe nenda kaponye. Sema amen, amen. Tunalo hilo jina tayari. Haleluya. Na kwa taarifa yako, Bwana Adamu alikoseaga, lakini sisi hatutakosea. Ngoja mimi nikwambie, mimi sikosei. Amen. Adamu alikuwa hana agano. Adamu alibarikiwa, lakini alikuwa hana agano la urithi. Mnanisikia watu wa Mungu? Tunaenda sawa eh? Jamaa ameambiwa tu, Mungu akambarikia, Mungu akamwambia mkazae mkaongezeke na kuijaza nchi. Sawa eh? Lakini hakuna kifo kilichotoa urithi. Kwa hiyo jamaa anatembea na nini? Na baraka. Hello. Alipoingia kwenye kosa, baraka zilizokuwa kwenye bustani ya Eden akazikosa. Akajikuta ameingia kwenye ukame, kwenye magonjwa, kukataliwa. Kwa sababu alikuwa hana agano la urithi. Leo mimi na wewe tunalo agano. Tuna kifo kilichotokea, na yule aliyefanya lile agano la urithi ameshamwaga damu yake akafufuka. Sema amen, amen. Alafu akamwambia Baba, akamwambia lile neno lako ulionipa nimewapa wao. Amen. Yule roho nimewapa wao, na lile jina nimewapa wao. Kazi ninazofanya mimi na wao wanazifanya. Haleluya. Piga kelele, sema nafanya kazi zake. Kwa hiyo saa hii mimi na wewe ni tofauti na Adamu. Adamu hakuwa na agano la urithi, alikuwa na baraka. Wahindi huku barabarani na wenye dhambi wanaweza kawa na mafanikio na mali, lakini zinaweza zikapotea, maana hazina muhuri wa agano la damu katika Kristo Yesu. Sisi tunayo. Sisi tumemilikishwa. Hatukupewa mali bila jina juu yake. Hatukupewa mali bila damu ya Yesu juu yake. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Ninaeleweka mpaka hapo? Hebu sema asante Yesu kwa kunipa urithi wa baraka za Abraham, kushika, kumiliki na kutawala malango ya maisha. Lolote nitakalofunga duniani linafungwa na mbinguni, na lolote nitakalofungua duniani linafunguliwa na mbinguni. Asante kwa urithi huu. Amen. Amen. Turudi kwenye Waebrania sura ya 9. Wana wa Mungu mpo? Sema hakuna mtu akunisumbua hapa. Sema hajazaliwa, hatatokea. Tunaenda sawa eh? Jamani, hamnaga huyo mtu duniani. 9:16. 15 nilimalizia eh? Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa ukombozi wa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa wapokea ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, Lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kifo, palipotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya. Bwana asifiwe sana. Tunaenda sawa eh? Kwa hiyo kifo, mauti ya Kristo ndiyo iliyoruhusu kuhamishwa kwa jina na urithi uje kwako. Ni sawa sawa watu wa Mungu eh? Sema amina amina. Nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa sahihi kwamba nikimaliza mkutano nitakuwa na safari ya Dar es Salaam. Nina kaka yangu ambaye alifariki kama mwezi mmoja uliopita. Ni mtu mzima kidogo. Yeye alishawahi kuoa lakini hakuwa na watoto. Kwa hiyo ana nyumba pale Dar es Salaam, pale Kimara, nyumba kubwa tu ya gorofa nzuri. Lakini akaniambia siku moja, mimi sijisikii vizuri, nitaenda hospitali. Nikamwambia sawa, ukienda utaniambia wakati ukirudi kutoka hospitali. Lakini usiku nikaonyeshwa huyu jamaa hawezi kufika, hataishi. Nikasumbuka, lakini sikufikiria kama ni kifo cha leo. Kumbe anaenda kuoga bafuni akaanguka kafa. Ni kaka yangu kabisa. Na hana mke, hana watoto. Yuko peke yake, nyumba kubwa kama nini. Ikabidi sasa nifanye safari, nikatafuta kwa simu, simu inaita, simu inaita, simu inaita, hakuna anayepokea. Kabidi nihangaike, nikatafuta watu wa jirani na nini, nisaidieni kuangalia kama huyu mtu kwenye hiyo nyumba yupo. Kwenye kwenda kuchungulia hivi kwenye ukuta, wakakuta mtu amelala amekufa. Basi polisi wakaja na nini, na mimi nikaendesha gari nikawahi Dar es Salaam. Kaingia nyumbani kwake pale, vitu vimejaa pale, hamna mtu wa kurithi. Sasa ndio nilikuwa namwambia mtumishi hapa, naenda nikasafishe nyumba yake, nitoe vitu na nini, nivisafishe, nitafute wa kuwapa watu na vile, kwa sababu hakuna mtu wa kumhamishia jina. Tunaona eh? Mwambie mwenzako nimezaliwa na Mungu. Jamani, kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sasa kama umezaliwa na Mungu, Mungu ni baba yako. Na Yesu alituambia mkisali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, si ndio? Ufalme wako uje hapa duniani kama ulivyo huko mbinguni. Kwa hiyo akahamisha ufalme akauleta huku ili aende msalabani turithishwe. Tukarithishwa ufalme. Akasema Yesu, Baba ameona vyema kuwarithisha ninyi huo ufalme. Ametupa sisi urithi. Sema amen, amen. Kwa hiyo hapa duniani tuna ufalme wa Mungu, tunaumiliki. Na ndio sababu hatuwezi kuonewa na wachawi. Kwa sababu Baba ameshakuja duniani. Ile sala ya Baba yetu ya mbinguni ni nzuri sana. Inaposema utukuzwe jina lako na nini, linakuja jina lake likawa likaja duniani, akaja na ufalme wake, na utupe riziki yetu, akatupa riziki yetu, akatusamee makosa yetu. Na baada hapo akasema hivi, walinde na yule mwovu wala usiwatie wapi? Mwambie mwenzako siruhusiwi kutiwa majaribuni. Kuna wale wahubiri wanasema majaribu ni sehemu ya maisha, wewe nenda nayo. Mimi nimeambiwa nisipewe majaribu. Sirithishwe majaribu, sema amen. Mwambie jirani yako usirithishwe majaribu ya mtu mwingine. Na hata Yesu wakati anaondoka anasema Baba uwalinde na yule wala usiwatie. Kwa hiyo wewe si mtu wa kuingizwa kwenye majaribu. Ukristo wa kujisifia ninapitia, na mshukuru Mungu mwaka jana nilipitia na mwaka huu tena sijui itakuwaje. Haleluya. Shauri yako, endelea. Mimi sijaribiwi. Mwambie mwenzako shauri yako. Ngoja nikwambie, mimi najaribiwa na jambo hili. Nikwambie ninachojaribiwa ni jinsi gani nitatumia pesa. Basi mwambie mwenzako jaribu lako nataka liwe lipi? Yaani simuombi Mungu nipite kwenye uchumi mgumu niteseke alafu ndio nipate pesa. Ameshanipa urithi. Ngoja niwaambie jinsi mlivyo. Niwaambie jinsi mlivyo nyinyi sio wanadamu wa kawaida eh? Nafikiri kuna kosa la kutokujielewa wewe ni nani. Mnanisikiliza Wakristo? Jamani, mupo? Kuna jinsi ambavyo hujijui wewe ni nani kwa mujibu wa maandiko. Na kwa sababu hujijui, unaishi sawasawa na watu ambao hawamjui Mungu.
Nilikuonyesha andiko moja nililisoma asubuhi. Nafikiri nimelisoma asubuhi. Linasema hivi, Mungu hupenda kufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sawa eh? Ili kuwapatia mema, hasa wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa kuwa wale aliowajua tangu asili, hawa aliwaita. Hawa aliowaita aliwachagua. Kabla ya misingi ya ulimwengu ulichaguliwa, mfananisho na mfano wa mwanae, ili yeye Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki akawatukuza. Alafu mstari unaofuata wa mwisho hapo wa 30 anasema hivi, na kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakaye kuja kinyume nasi? Ndio hapo unaposema majaribu ni ya kwangu. Hamna majaribu. Mungu yuko upande wangu, nani atakaye kuja kinyume nami? Geukia jirani yako mwambie hata wewe huwezi. Ukinijaribu, sikiliza, mimi nawaambiaga watu, hamnijui, lakini wanaonijua wananifuatilia wengi. Mimi nilivyojijua sasa, ukiniwazia mimi vibaya, umejitafutia mahali pa kujizika mwenyewe. Sio umenitendea, hujanitendea, hujafika hata kufungua mdomo, umelala usingizini, ukamka, yule mtumishi nitamshughulikia tu. Asubuhi unaimba, unavimba miguu, hutamka kitandani. Hicho kiwango nilichofika katika Kristo, unaanza kuumwa mgongo, kiuno, utapelekwa rufaa, hautarudi nyumbani. Maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko huyo wa huko. Ukinigusa mimi ni mboni ya jicho lake. Niliwaonyesha watu hapa asubuhi, Daudi alipogundua siri ya kwamba vita sio vyake ni vya Bwana. Adui wa Daudi ni adui wa Bwana. Alipozingirwa Daudi na madui, akamwendea Mungu akamwambia, Bwana, hao adui zako watapotea. Hao adui zako watapotea. Anamwambia, oh Lord, thy enemy shall perish. Mungu hana adui, lakini adui ndio wa Daudi. Lakini kwa kuwa Mungu ameshasema adui zako ni adui zangu, Daudi alikuwa hana shughuli ya kupigana na adui. Anamwambia Mungu, wewe usiogope, hawa jamaa watapotea, hawa adui zako. Mungu anashangaa, adui zangu wako wapi? Maana Mungu hajawahi kuwa na adui. Nilimwambia Daudi adui zake ni adui zangu. Na mimi nataka nikwambie, alikujua tangu asili, alikuita, alikuchagua tangu asili, akakufananisha na mwanae, akakuhesabia haki, akakutukuza. Kama Mungu yuko upande wako, hakuna anayeweza kuja kinyume na wewe. Shangilia Yesu, haleluya. Na sio hivyo tu, ukilisoma hilo andiko linavyomalizia, hata malaika, hata nani? Malaika hawana ubabe juu yako. Sembuse hao wachawi, malaika, imeandikwa. Anasema sasa nimepata kujua hakika hapana mauti wala uzima wala malaika wala njaa wala uchi wala dhiki wala la wala li wala lile vinavyoweza kunitenga, hakuna vitakavyoweza kunitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hata malaika hawawezi. Kwa nini? Malaika, hamna malaika mrithi. Malaika ni watumishi wa Mungu, lakini sio warithi. Hello? Lakini mimi na wewe tumezaliwa na Mungu. Maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Sema amen, amen. Na tukushinda ulimwengu, tumemshinda na shetani. Sio shetani, tumeshinda na malaika zake walioanguka. Ndio maana hello? Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote akikunyoshea mkono, mnaonisikiliza kwa imani yangu hii inayosema, kwa sababu nimeshajijua niko nani. Hebu sema alinijua, aliniita, alinichagua, alinihesabia haki, amenitukuza. Mungu yuko upande wangu. Ni nani atakuja kinyume nami? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yangu, atakosaje kunikirimia na mambo yote mema pamoja naye? Halo? Yaani mtu yoyote, mimi nimewaweza sana kwenye ulimwengu, nimewaweza. Yaani ukijaribu kutafuta nyayo ya mtu aliyeokoka sahihi, I'm telling you the truth. Wewe sio wa kawaida. Biblia inasema ninyi ni uzao mteule, mkuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Alafu unajiimbia nyimbo, majaribu ni sehemu ya nani? Ngoja nikwambie, mafuta aliyopakwa Daudi ya kukimbizana na Wafilisti, mimi sijapakwa hayo. Yeye alimiminiwa mafuta ya chupa. Mnanisikia eh? Haleluya. Yale mafuta ya maji yanamiminwa kichwani, maadui watakuja na wewe vitani. Lakini nimetiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Sema amen, amen. Yule Roho aliye juu yangu haezi niruhusu niende vitani. Yeye ndiye anaenda kuhakikisha kwamba kila mahali walipokaa maadui wakinifikiri. Ngoja nikwambie, nilipewa taarifa nimwombee mtu fulani. Nikasema okay, maombi ni muhimu, kwamba kuna watu wamekusudia kumuua fulani, wanataka kumwangamiza mtu fulani. Nikasema tatizo lidogo, huyo mtu aliyeamini anatafuta na mimi nichukue muda kumwombea. Ni mtu anayeamini kwamba asije akaingia kwenye kifo. Nikamwambia tena kwa message, wataanza kufa wao. Kesho saa 9 wamekaa kwenye kikao cha kupanga jinsi ya kwenda kumwangamiza yule. Mwenyekiti wa hicho kikao akafia hapo hapo. Saa 9 usiku akafa mwingine. Ndugu zangu, wakaenda kumchukua mganga Tanga. Wakiwa kwenye gari na huyo mganga, mganga akafia kwenye gari yao. Ikabidi watoe maiti yake. Ukielewa ninachokwambia, hata mganga anakufa. Ngoja nikwambie, nina mtu yuko pale kwangu Arusha sasa hivi, nyumba ya Abraham. Alikuwa mfanyakazi wa Wahindi. Matajiri sana pale mjini, wao Wahindi. Matajiri mno. Na huyu bwana ametumika na wao zaidi ya miaka 20. Naye akafanikiwa, akanunua magari makubwa kama maskani haya. Akawa na magari yake anatembea barabarani maskani. Baadaye akaona, sasa mimi ninaye pesa sasa hivi, kwa nini niendelee kukaa kwenye ajira? Akaamua ajiondoe kwenye ajira, aendeshe biashara. Wale Wahindi wakamuita, "Wewe bwana, mbona unaacha kazi? Rudi kazini, tutakuongezea mshahara wa milioni 2 kwa mwezi." Akaona kwani kazi ni ngumu ile, wacha nirudi kwa Wahindi. Waliporudi kwa Wahindi, siku hiyo aliporudi wakamwambia tuna kikao leo mahali, tunataka uende na sisi. Yule bwana akasema hamna shida. Maana si mtu anakaa nao miaka yote 20. Hajawahi kwenda kwenye vikao vya hao Wahindi. Akaenda kwenye kikao. Alipofika kwenye kikao akagundua, kumbe sio kikao, ni taasisi kubwa ya Freemason. Anawaona watu wote walioko pale, wengi wa Arusha wako hicho kwenye kikao, wengine ni maskofu, wengine sijui nani, wengine ni nani. Akashtushwa. Yeye hajaokoka, yeye ni Mkristo yule yule asiye ataenda kanisa, aendage hata kanisani. Sasa wakamwambia wale Wahindi, ni baba na kijana wake, wanamwambia yule bwana, tumekuleta hapa kwa sababu umeshakuwa tajiri, jiunge na sisi sasa. Yule bwana akasema hiki chama mimi sijiungi. Wale Wahindi wakanyamaza. Wametoka nje, wameenda hapo nje kwenye ile jengo, walikuwa nje hapo, wamemaliza kikao. Kulikuwa na kitu kama shimo lililochimbwa la maji, lakini halijafunikwa. Kwa hiyo wale Wahindi wakaenda kuangalia lile shimo, na huyu bwana naye akaenda, kwa sababu si mabosi wake. Wakaangalia kama wanaongelea shimo, kwa nini liko wazi. Yule bwana kuangalia shimo, akaona kitu kimemtoka ndani yake, kimeenda ndani ya shimo. Wakamwambia kuanzia leo umeisha, hutakaa ushike hela tena duniani. Anarudi nyumbani, anaambiwa lori lake limeanguka na limeua dereva, na gari lingine liko mahali limekwama, magari yakafa yote, kila kitu kikaharibika cha maisha yake, mpaka akawa maskini, chakula hapati. Sasa akatafuta msaada kwa ndugu zake, akampigia simu ndugu yake yuko Kigoma, amwangalilie kwa wataalamu kule Kigoma. Wataalamu wa kiuganga wakaangalia, wakamwambia hii hali ya huyu ndugu yako hawezi akapona. Hawa waliomshika wana nguvu mara 1000 kuliko sisi. Yule ndugu akamwambia sasa wewe tafuta njia nyingine, huku Kigoma wamegoma, hawana nguvu. Jamaa akatafuta mtu wa Tanga. Kule Tanga akaenda yeye mwenyewe akaambiwa huku naye imekataa.
Akapelekwa Morogoro, Morogoro ikakataa. Sasa anazidi kuteseka, usiku ndoto mbaya, masauti mabaya, anasikia watu wanamkimbiza na mali zimeisha zote. Sasa anafanya nini? Mchawi mmoja, mganga mmoja wa Morogoro akamwambia hivi, njoo nikusaidie. Sisi hakuna mganga duniani atakusaidia. Kuna hawa lokole hawa. Wewe si ni Mkristo wewe? Kuna yule Yesu anamsemaga. Nenda kamtafute huyo. Ukimpata huyo, hii nguvu itakuachia hii. Sasa yule jamaa hana taratibu za makanisa, ikabidi aanze kutembelea kwenye YouTube. Akakutana na mafundisho yangu. Akaanza kuyasikiliza, akasikiliza, akasikiliza, akasikiliza miezi mitatu. Anayasikiliza bila kuniona. Miezi 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6. Ameamua sasa kufurahia, haji kanisani kwangu, haji mahali popote, lakini anasikiliza, anasema nimeshakubali. Huyu Yesu, huyu Bwana, huyu Yesu wa mambo haya, huyu Yesu. Ameshaingia kwenye ile eneo la kuamini bila kuongea na mimi, bila kuongea na nani, hajaenda hata kanisa lolote. Bado yuko na Wahindi. Kumbuka bado ni mfanyakazi wa Wahindi. Amen. Kitendo cha kule kuanza kukubali na kuamini Kristo ni nani kwake, Wahindi wakaanza kuporomoka uchumi. Wameporomoka. Wahindi kupiga nao darubini zao, wakaambia huyo jamaa ulionaye hapo anawamaliza. Amemwamini mtu mmoja anaitwa Yesu. Hali yao ikazidi kuwa mbaya, na wanaambiwa mkimfukuza kazi mnaisha. Sasa kilichotokea, kilichonifurahisha zaidi sasa, amen, ni hawa Wahindi na wao sasa wanatafuta Wahindi wao wa huko India. Wamesikia yuko Mombasa kiongozi mkubwa wa kwao sasa amekuja yuko Mombasa. Kwa hiyo kapiga simu kwamba amsaidie, akamwambia siwezi kuja Arusha na mimi safari yangu ni kesho narudi India. Kwa hiyo kama unataka nikusubiri Mombasa, lakini pia ulipe gharama ya ndege na airisha. Kiwango gani? Dola 200,000, maana alikuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo ikabidi tumwe dola 200,000 Kenya, alafu ndege yule mtu aachane na ndege asubiri huyu wa Arusha aende Mombasa. Sasa akaambiwa njoo na huyo mtu jina lake unayetaka nikusaidie. Wakiwa wanasafiri sasa, wameondoka Arusha, kijana na baba yake. Baba ameshika jina la yule kijana kwenye gari, analo. Kufika Moshi, baba hamna pumzi, kafia kwenye gari. Mtoto akampigia simu yule jamaa Mombasa, mzee, huku mambo yameharibika, baba ameshafia kwenye gari. Akamwambia amekufa eh. Ameshakufa baba yako eh. Kwa hiyo uko wapi? Niko Moshi. Moshi ni mbali na Mombasa? Ndio. Hebu angalia hilo jina la huyo bwana alilolishika. Mnanisikia eh? Ni anaitwa nani? Yaani sio jina la Yesu, huyo bwana huyo mfanyakazi wenu anaitwa nani? Nitumie hilo jina. Akatuma jina la huyu bwana. Yule jamaa alipochukua kule jina akasema heri mjafika, maana mngefika tuku mimi na mimi ningelikufa na familia yangu ningekufa. Kwa hiyo ni heri mumalizane huko huko na huyo bwana. Ndio huyu bwana sasa anakuja anaambiwa na hao Wahindi, wewe na huyo Yesu wako mmemuua baba, na miungu yetu imeshindwa kushindana na huyo Yesu. Sasa tafadhali naomba utuachie, usituangamize. Ndio jamaa ikabidi atafute namba yangu ya simu, anita, baba wewe uko wapi? Nikamwambia niko mahali fulani. Akaja akanikuta nimetoka, akanitafuta, alikaa mpaka saa 3 usiku. Nakuja kuniambia okay ni nini sha? Ananihadithia, nikasema ala, kumbe huyu Yesu tumembeba watu hapa tunamdharau, lakini kuna miungu iliyoko huko nje wanajua ule mbeba ni nani. Piga makelele, sema amen, amen. Na mimi wacha nitangaze hivi, yoyote anayelibeba jina lako alipeleke mahali popote pa miungu ili akukwamishe mahali, yeye ndo atakwenda kuingia mahali pabaya. Hawatakuweza tena, hawatakushughulikia kama zamani. Sema amen. Piga kelele, sema ninalo agano la urithi. Haleluya. Na ile agano limethibitishwa na kuanzishwa kwa damu ya Yesu, damu iliyo bora kuliko ya Abili. Sema amen, amen. Hebu sema hakuna mtu atakayeniweza kuanzia sasa. Mstari wa 20 nasema hii ni damu ya agano iliyoamriwa na Mungu. Amen. Hii ni damu ya agano iliyoamriwa Na Mungu hawatatuweza. Hii ni Pasaka. Pasaka hii ninafurahishwa na siku ile wakati Wayahudi wako mbele ya Pontio Pilato. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Pilato anatafuta kumwachia Yesu, Wayahudi wanamng'ang'ania. Hilo mlinifurahisha watu hapa. Mlitaka Baraba achiwe. Asisulubiwe Yesu, Baraba asulubiwe. Baraba asingetusaidia. Amen. Haleluya. Damu ya Baraba haiwezi kutokoa. Haina nguvu. Sema amen, amen. Pilato anasema ni nani anastahili kufa? Baraba. Baraba maana yake mnajua? Baraba, bar kwa Kiyahudi, bar ni mtoto wa kiume, bar. Aba, bar aba, mtoto wa baba wa kiume. Sawa eh? Na Yesu naye ni mtoto wa baba. Sasa kwenye Agano la Kale kulikuwa kuna dhabihu mbili zilizokuwa zinatakiwa kutolewa. Moja ya kuchinjwa na moja ya kuachiliwa huru. Walikuwa ni mbuzi wanasema wa Azazeli. Wanapelekwa kwenye lango la hekalu, hawaingizwi ndani. Pale kwenye mlango wa hekalu inapigwa kura. Mbuzi hawa wawili. Jamani, kati ya hawa kura imwangukie nani? Wakufa na wakuachiliwa. Bwana asifiwe. Huyu achiliwe au huyu achiliwe. Kura inamwangukia mmoja asichinjwe, mmoja achinjwe. Huyu mmoja apelekwe aende zake, achiwe huru. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa huyu mmoja anaitwa Baraba, huyu mwingine anaitwa Yeshua ben Hashem, naye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Baba anasema huyu ni mwanangu. Amen. Kura ikamwangukia. Nani akusulubiwa? Baraba achiwe huru. Yesu wa Nazareti asulubiwe. Si ndivyo ilivyokuwa? Kwa hiyo Baraba akaachiliwa. Dhambi za Baraba zikaingia kwa huyu. Huyu akafa, huyu akaachiwa. Tunaenda sawa? Ndivyo agano lilivyo. Wewe saizi unaachiliwa dhambi zako, makosa yako yote yaliyokuwa kwenye agano la kwanza, kwa kutokutii sheria, kwa kutokusikia. Mungu anaondoa laana zote, anaondoa magonjwa yote, anaondoa umaskini wote, anaondoa dhambi zako zote, anaiingiza ndani ya Yesu. Alafu Yesu anatangaziwa asulubiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Anachukuliwa hapo hapo, anapigwa mijeledi, anavuliwa nguo, anatemewa mate, anafanyiwa dhihaka. Wewe unaenda kula maisha. Halo. Ndivyo Mungu alivyofanya. Sasa historia ya Baraba, Baraba alipoona tamko linasema mfungueni Baraba, mwache huru aende zake, Baraba hakuamini. Mimi niachiwe? Ni wewe unaachiwa. Mwangalie mwenzako, mwambie ndio wewe unaachiwa. Mwambie haudaiwi tena. Haleluya. Baraba hakuelewa ninaachiwa kwa kifungu gani cha sheria. Na mimi ni mkosaji, na mimi ni mwovu. Halo, kitabu cha hukumu, kitabu cha nini? Cha hukumu chenye jina ya Baraba aliyekuwa mkosaji, jina lake Baraba likafutwa jina. Amen. Kama vile jina lako linavyofutwa, likafutwa jina lako kwenye kitabu cha hukumu, alafu likachukuliwa jina la Yesu likaingizwa pale, Yeshua ben Hashem. Alafu tamko likatamka, mwacheni huru huyu aende zake, mchukueni Yesu mkamsulubishe. Yesu naye akamwangalia Baraba. Haleluya. Mtumishi, hebu simama kidogo. Simama. Simama, njoo karibu. Haleluya. Wewe ndo Baraba, mimi ndo Yesu. Sasa dhambi zako zimekuja hivi. Sawa? Na haki yangu, sawa? Haki yangu na utakatifu wangu ukahama, ukaingia kwako.
Njoo bana, njoo. Hata ile mambo nataka kuongea imebidi nicheke kidogo. Haki ya Mungu nimecheka kweli. Yesu ana upendo. Mnajua tungefunguliwa hapa tujue huyu ana dhambi gani, tungekukimbia wewe. Tungekukimbia. Tusingekula hata chakula moja na wewe. Tukae kanisani hapa. Tusingeweza kukaa na wewe. Si ajabu wengine hapa mko mnaruka kama bundi usiku hapa. Mnakaa kwenye nyumba za watu, lakini mmeokolewa leo. Mnaimba pambio hapa. Unafikiri watu wote wazuri hapa? Tumeokolewa. Sema amen, amen. Yesu alipoona tamko na tamko, mfungueni Baraba, mwache huru aende zake. Baraba anashindwa kuelewa, anamwangalia Yesu, ni mimi ni na ni mtendaji Yesu, asulubiwe. Msulubisheni Yesu. Baraba na Yesu akaangaliana. Amen. Eh Bwana, nenda. Mimi nimekuja kwa ajili yako. Hautaonewa tena. Dhambi zako zote nimezichukua. Baraba anaondoka pale, amekuwa kiumbe. Ile mbio anaondoka nayo, askari wakamwambia usikimbie bwana. Hakuna atakaye kushtaki tena. Hakuna atakaye kukamata tena. Makosa yako na dhambi zako zimehamia kwa Kristo. Nenda kwa kurukaruka, nenda kwa kufurahi, wala usiogope. Yesu akamkonyeza ya mwisho, nenda. Baraba akaondoka. Tangu Baraba ameondoka pale, hakukamatwa tena. Amen. Hakushikwa mahali popote. Na mimi nakwambia hautakamatwa mahali popote, hautashikwa mahali popote. Mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Historia inasema hata hatujui mahali Baraba alipokufa. Alitembea kwa maisha yake yote, anapita mtaa kwa mtaa, mimi ni Baraba. Yesu alichukua dhambi zangu naye akanipa uzima wake. Amekufa yeye, mimi nimeachwa huru. Watu wanatoka mitaani, nyumba kwa nyumba, wanamsindikiza Baraba nyuma, wanasema hebu tuambie ilikuwaje? Anasema ndivyo nawaambia, tangazo la mfalme lilitangaza niachiwe, Yesu asulubiwe kwa ajili yangu. Na mimi nataka nikwambie hilo tangazo bado linafanya kazi. Dunia itajua kwamba umeachiliwa, watu wote watajua kwamba umeponywa, kila mmoja atajua kwamba Bwana amekuweka huru na hautaonewa tena. Haleluya! Hili ni agano la urithi. Sema amen. Sema na mimi asante Yesu kwa kuniweka huru. Niko huru kweli kweli. Hebu sura ya 8 ya kitabu cha Waebrania inasema hivi. Sura ya 8 mstari wa 10 inasema hivi. Na hili ndilo agano nitakalo agano na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao nao watakuwa watu wangu. Sema amen. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake wakisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao. 12, nafurahia sana kwa sababu nitasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Sema amen, amen. Hebu sema dhambi zangu hazikumbuki tena. Amen. Jamani, jambo hili ni la milele. Agano hili ni la milele, wala hatakumbuka dhambi zetu tena. Wow. Watu wa Mungu tupo. Nilisema mwanzo pale kitabu cha Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 13, 14, 15. Wakolosai, nataka upate uhakika mwaka huu hautapita kwenye mazingira uliyoyawahi kuyapitia. Sema amina, amina. Sema sitapitia magumu tena. Sema kwa jina la Yesu, sitapitia mateso, nimesamehewa na dhambi zangu hazikumbuki tena. Haleluya. Kuna maeneo maalum sana kwenye mwili wa Yesu ambao ukiangalia Yaliingia kwenye maumivu. Kuna sehemu ambazo alichubuliwa za mgongoni na alibeba msalaba begani, na katikati vidole mikono yake miwili na miguu yake yote miwili, na katika ubavu wake. Haleluya, sema amen, amen. Maeneo haya yote yana alama ya maisha yako. Taji ya miiba ni masumbufu ya mawazo unayoyawaza, dhiki na majaribu ya maisha unayoyapitia. Maisha yatakuwaje kesho? Unapata matatizo mpaka na vidonda vya tumbo na presha unaipata. Hiyo hali ya mwanadamu aliyeambiwa utalima kwa shamba na utakula kwa jasho, nayo miiba na michongoma itaota kwa ajili yako. Hiyo miiba ilichukuliwa kwenye ardhi, Yesu alipotoa jasho lake ikasokotwa taji ikawekwa kwenye kichwa chake. Hii ni kuonyesha mazingira ya utafutaji wako hayatapita kwenye majaribu tena. Ukishika shamba lazima litazaa, ukifuga mifugo lazima watakaa vizuri, na chochote utakachotia mikono kwa alama ya misumari lazima itafanikiwa. Na mahali utakapokanyaga popote, hata kama kuna wachawi kiwango gani, lazima wewe utatoboa. Sema amen, amen. Piga kelele, sema nitafanikiwa tu. Ninayo alama ya misumari iliyonipa urithi kwenye mikono, kwenye nyayo za miguu, kwenye ubega la Yesu. Sintabeba tena mateso, sintabeba mizigo mizito ya maisha. Piga kelele, sema mgongo wangu hautabeba majaribu, hawatapita watu mgongoni mwangu, niwatajirishe wao alafu mimi niwe maskini. Haitarudia tena. Sema sitakuwa msukule wa watu. Sema nitafanya kazi, nitafanikiwa. Na asiye nitakia mema ataaibika yeye, maana ninalo agano katika mikono yangu ya kushika, ya kumiliki na kutawala milango ya uchumi, na nimepewa maamri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna chochote kitakachonidhuru. Nami nitabeba begani mwangu baraka na urithi wa milango 12 ya wana wa Yakobo kwa jina la Yesu. Kaskazini milango mitatu, kusini milango mitatu, mashariki mitatu na magharibi mitatu. Kila nitakapoelekea, malaika watatu watatu kila mlango watanitumikia. Nikifungua biashara ya hoteli watasimamia malaika. Nikifungua shule watasimamia malaika. Nikifungua shamba watasimamia malaika. Nikijenga hoteli ya ghorofa watasimamia malaika. Kila milango 12 haitaingiliwa na adui. Wako malaika wenye upanga, hawawezi ruhusu maadui wakaniingilia. Sema hakika wema wa Bwana na fadhili zake zitanifuata siku zote. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kwa lugha nyingine, ule ubavu alikuwa ni mwanaume alicholewa, akawekwa mwanamke, si ndio? Mwanaume alilala akaotokewa mwanamke kwenye ubavu wa mwanaume, si ndio maana yake? Alafu mwanamume akiwa amezubazuba, mwanamke akaenda kala tunda. Huyu naye mwanamke akawaiwai wapi sijui, kakutana na ibilisi kule, katuletea tunda. Wewe wanawake bwana, potelea mbali. Haleluya. Lakini na sisi wanaume tunajua kupenda, ikabidi basi tu ni mpenzi wako, ukaamua kula tunda. Mungu akatokea, we Adam uko wapi? Akasema nimejificha. Kwa nini bwana? Niko uchi. Imekuwaje? Umekula tunda? Ni huyu mwanamke uliyeniletea. Maana nilikuwa Adamu hajamuomba Mungu ampe mwanamke. Ndio Mungu tu ameona jamaa anatembea kama chizi, akaamua acha nimtafutie mtu wa kufanana naye. Lakini Adamu hakufanya maombi, nipe mke. Sasa Mungu akasema, kuna yule ambaye nimemuumba katika ulimwengu wa roho, ambaye nimemuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu, acha nimchukue nimuingize kwenye udongo, lakini nisichukue udongo mwingine, acha niutoe kwenye mwili wa Adamu.
Akamtoa pale. Amen. Sasa Yesu akaja ni mwanaume, sema Yesu ni mwanaume. Na Yesu mwanaume akatokea wapi? Yesu mwanaume ametokea wapi? Kwa mwanamke. Uzao wa mwanamke utamponda uzao wa nyoka kichwa. Amen. Na Yesu akatoka kwa mwanamke. Kwa hiyo kwa mwanamume huyu aliyetoka ndani ya mwanamke ana uwezo wa kutusaidia saa hii. Sio yule Adamu wa kwanza. Sasa huyu wa pili akaamua kuchukua pigo la mwanamke alilokuwa amedharauliwa nalo. Akaitwa atakuwa mwanamke ni dhaifu. Amen. Sasa Yesu akaamua akaachia ubavu wake ukapigwa kwa mkuki, ukatoka damu na maji. Kuanzia hapo mwanamke hatakuwa dhaifu tena kudanganywa na nyoka. Sema amen, amen. Maana kwa mwanamume huyu Yesu sasa sio mdhaifu. Kwa agano hili la damu lililotoka kwenye ubavu wa Yesu, mwanamke atakayemwamini Yesu sio dhaifu akala tunda tena. Kwa hiyo sasa hii mwanamke hadanganywi. Wamama wamekaa wananiangalia tu. Mnaniangalia nini tena? Nyie mmeambiwa. Wahubiri wanasemaga nyie wanawake ni wadhaifu. Nani amekwambia ni dhaifu? Hakuna mwanamke dhaifu aliyetoka kwenye ubavu wa Yesu. Wanawake wote ni dhaifu waliotoka kwenye ubavu wa Adamu, lakini kwenye ubavu wa Yesu wamejazwa Roho Mtakatifu, wanalo neno la Mungu ndani na wana agano la milele. Ndio maana mwanamke aliyeokoka sasa hivi, ndugu zangu, kama mwanamume hajaokoka atakoma. Hiyo maombi inapigwa hapo ndani ya nyumba. Utasikia katika jina la Yesu, huyu mwanamume asitoke. Huyu mwanamume ni wewe unayeombewa sasa usitoke. Zamani ni mwanamke ndiye alikuwa anatoka. Sasa hivi kwa jina la Yesu asiende nje, asiende nje kwa damu ya Yesu. Utakoma mwanamume na utoke. Na Biblia inasema hivi. Sijui nitoe hiyo siri au nisitoe. Mwanamume hana amri juu ya mwili wake mwenyewe isipokuwa mkewe. Vivyo hivyo mwanamke hana amri juu ya mwili wake mwenyewe isipokuwa mumewe. Ngoma draw. Mimi sina amri juu ya mwili wangu isipokuwa mke wangu. Halo. Na mke naye hana amri juu ya mwili wake mwenyewe isipokuwa mimi. Maana tumefanywa mwili mmoja. Sasa ngoja nikuonyeshe. Akiwa anakunywa pombe mume wako, usihangaike kwenda kumwambia mchungaji. Unasikia nyiwe mama? Biblia inasema wanawake watiini na nini na nini waume zenu, si ndio eh? Na wanaume wapendeni wake zenu. Na mwanamke aliyeolewa na amstai mumewe. Na kila mwanamke asikae bila kufunika kichwa. Kila mwanamke afunike kichwa chake kwa sababu ya mumewe. Kufunika kichwa sio kilemba. Una hizi dini mpaka unavaa kitambaa kinakaa kichwani mpaka kinanuka sijui nini. Sio kitambaa kinafunika kichwa. Unamfunika mume wako katika madhaifu yake. Usipeleke peleke habari za mume wako kwa wanawake wengine. Usipeleke habari za mume wako kwa mchungaji, kwa mhubiri. Unajua mume wangu ametoka nje, ule huyo nyamaza. Funga kitambaa kichwani, mstai mumeo, maana mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Funika kichwa cha mume wako. Sasa dini zingine zinatembea na vitambaa. Mama yangu we. Kitambaa ni kumstai mumeo. Kumstai sio kumsema kwa watu. Sio kupeleka habari ya mume wako kwa makundi makundi ya wanawake. Unajua mume wangu ana mchepuko mmoja, ngoja tu iko siku moja Mungu atamuona. Na watu nao wanatoka, mume yule fulani hatulii, hatulii, umemwaibisha mume wako. Kwa hiyo chukua kitambaa, maana yake muangalie, mfunike. Sema amen, amen. Msipomfunika kwa kitambaa cha kumsema mumeo vizuri, mume wako ndio utamuona tena. Wewe unafunika kichwa ndo anaenda tena zaidi, anaenda. Usifunike na kitambaa, mfunike kwa kumsema vizuri. Wanakuletea habari mbaya mume wako, unasema mimi najua mume wangu hana hiyo tabia. Na unajua kabisa ni mbaya, lakini unamtetea, hana hiyo neno.
Haleluya. Geukia jirani yako mwambie mstai, mfunike mumeo. Hizi ndoa za siku hizi zinavunjika kwa sababu wanawake ndio wanaoharibu ndoa zao wenyewe. Unapeleka kumsema mume wako kila mahali. Ujui ukimsema ndio unamfukuza. Sisi wanaume hatupendi kusemwa. Nikirudi nyumbani hata kama nanuka pombe, nikaribishe. Mwambie mume wangu, pole, umekunywa ngapi leo? Wewe unaanza tu kwa jina la Yesu, hiyo pamba usiniletee hapa. Wewe mama, wewe utakutana wewe mwanamume. Muulize jirani yako, vipi? Unaweza hiyo? Piga kelele, sema naweza. Haleluya. Jamani, muda wangu nakimbia, lakini nataka nikuhakikishie uhakika ya kwamba Kristo aliyeingia ndani ya ndoa atamshika mume wako, atashika mke wako. Maana amesema nimempa mwanamke amri juu ya mwili wa mumewe, na mwanamume nimempa amri juu ya mwili wa mkewe. Amri maana yake kwa lugha nyingine ni authority au power, nguvu za Mungu zinazoweza kushika hisia za mumeo au za mkeo zisije zikakuasi wewe. Kwa mfano, tuna wanaume siku hizi wanapenda sana mpira, si ndio eh? Na wanakesha kwenye baa usiku kucha. Unamsubiri nyumbani, ugali unaweka juu ya meza mpaka unakauka, hajaja jamaa. Akija anatoboza asubuhi saa 11, fungua mlango. Na wewe huwezi kuacha, unafungua. Ugali umebaki pale haujaliwa. Si ndio eh? Sasa kitu cha kwanza cha kufanya, huyu jamaa, Bwana Yesu asante umenipa ni mume wangu mzuri. Rafiki yake anaitwa nani? Unaanza kujua rafiki yake ni fulani na fulani na fulani. Ndio anaenda hivyo, si ndio? Bwana Yesu asante maana umenipa amri juu ya mwili wa mume wangu, lakini sio roho yake. Kuanzia saa hii kila rafiki anayemtoa nyumbani kwangu asije nyumbani, nampiganisha naye. Wagombane kuanzia saa hizi usiku. Wasilale usiku huu kwa amani. Unashangaa jamaa anarudi nyumbani, unajua mke wangu yule fulani ni mbaya sana yule. Kwanza tumegombana leo jioni, wewe unanyamaza kimya mume wangu, lakini si unajua kugombana sio vizuri. Kumbe umemgombanisha. Umechukua mamlaka kinyume na watu wanaomtenga mume wako na wewe. Na wewe mwanamume unajua mke wako ana hii, kila mahali anapeleka habari. Bwana Yesu asante, naomba mke wangu awe bubu wiki hii yote. Unapigwa na homa, unakaa kitandani, unakula aspirini tu. Mume wangu. Kumbe umemmaliza, hata ongea tena wiki hii yote. Mpaka shughuli yako unamaliza. Hiyo siri nimempa mke wangu, raha kweli. Mimi amenishika mahali, nilikuwa na marafiki, nikirudi nyumbani saa 3 saa 4. Siku hizi saa 11 niko nyumbani kwangu. Jioni niko nyumbani na kuku sili kwenye baa tena. Silo naleta, nimefunga kuku mkubwa na nyama nimeweka hapo na vitunguu na saumu na kitu inaitwa kisungu saumu au nini ile kachumbari nimeweka hapo. Nikija naambia mama, hata kama umepika lakini nilikuwa ni ile huko, sasa nimekuja nayo. Mama anacheka kimoyomoyo, nimemkamata mwanamume na ujanja wake, hana nguvu na mimi tena. Na mimi nataka moyo wenye hekima. Sema amen, amen. Sema ninalo agano la damu ya Yesu linanilinda na nyumba yangu. Amen. Hatuwezi kuishi maisha malalamiko tena. Lakini siku hizi ndugu zangu, sisi ndio tunaoandika habari kupeleka kwa nabii, kwa mtumishi gani, sijui kwa nani. Unamchafua mume. Acha hiyo. Wakorinto wa kwanza 7:4 inasema hivi, mwanamke au mwanamume hana amri. Wewe unasimamia mwili wake tu. Kuanzia sahihi anamnyima harufu ya pombe. Akisikia atapike. Akisikia akinywa aarishe mpaka asubuhi. Kila akienda anatapika na kuharisha, anasema mke wangu inasikia siku hizi pombe hainifai tena. Kumbe umemhakikishia kila. Jamani, nafundisha hii kila mahali na watu wananipa ushuhuda. Hii mambo ya kutuletea letea wachungaji habari za nyumba yako saa nyingine sio nzuri. Tunaelewana?
Mtumishi, mume wangu sijamuona kitandani miaka 2. Achana na hiyo. Watumishi wengine wadhaifu bwana. Kama hujamuona miaka 2, sasa mimi nikufanyiaje? Toa hiyo maneno hapa. Hii maombi na maombezi inatuharibiaga hii. Hii hasa kwa manabii. Kuna manabii wengine wanajua sana huruma. Watakuhurumia. Na wakikuhurumia ndoa inavunjika. Mwambie mwenzako sitaki huruma mimi ya mtu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Ninalo agano la urithi. Baraka zote za Abrahamu zimeachiliwa zije kwangu katika Kristo Yesu. Na hizo baraka zikikaa pasipo agano la urithi, hizo baraka zitaibiwa. Ndio maana hapana Myahudi, hapana Myunani, hakuna mtu huru aliyemtumwa. Hakuna mwanamume, hakuna mwanamke, maana sisi wote tumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa warithi sawa sawa, mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi sawa sawa ahadi. Hautaonewa duniani. Sema amen, amen. Mimi natamani iwe hivi, hata kama mtaji wako ni mdogo. Sitaki tena niusikie umekaa mdogo. Uende kwa sababu una agano la urithi. Haleluya. Uanze kushika hiyo mtaji wako na Mungu aangalie, yule ni mwanangu, ameshapewa urithi, kashakabidhiwa. Ukishakabidhiwa tu urithi, kuna malaika wa utumishi wanakuja. Biblia inasema wako malaika wanaowatumikia wale wanaourithi. Mnanisikia eh? Kama hamna urithi hakuna malaika anayekutumikia. Utapambana mwenyewe kwa jasho. Lakini tayari urithi umeshaachiliwa. Mnanisikia kanisa eh? Malaika wa urithi wanakuja, wanaanza kukutumikia kwa kazi yako. Maana yake wanakupa milango. Sio lazima malaika aje na mabawa. Biblia inasema mwasiache kuwapokea wageni wengine, kwa kufanya hivyo umepokea malaika. Wanakujaga na nguo. Tunaenda sawa? Wanakuja kama binadamu, lakini hutajua huyu ni nani. Atajitokeza kama mtu anataka kufanya biashara na wewe. Atakuja kama mtu anataka kukwambia nisaidie kitu fulani, nikafanye kitu fulani na wewe utakula pasenti. Baadaye unajikuta umepenya, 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 mwaka hujamalizika, umetoka hatua uliyokuwa nayo mbali kabisa na kule ulipokuwa zamani. Inaendaga hivyo. Sema amen, amen. Na mimi natamani kila Mkristo aliyoko hapa asiwe kwenye baraka peke yake, lakini aingizwe kwenye urithi utakaoshikilia zile baraka zisipotee. Amen. Na ndio maana damu ya Yesu kazi yake ni kutupeleka mpaka mbele za Baba na kututamkia sasa hawa wamestahilishwa kupewa na kukamilishwa kuwa warithi. Ndio maana tunaitwa warithi. Amen. Ukifika hapo, wale malaika wa ulinzi wapo, malaika wa biashara wapo, malaika wa watoto wa familia wapo, kwa sababu wewe umeshakuwa mrithi. Mrithi anyang'anywi, nimekwambia mrithi anyang'anywi kitu. Bwana asifiwe. Hautanyang'anywa, piga kelele sema amen. Jamani, muda umeenda, saa 12 kamili. Na niko 2 kamili, mchungaji. Amen. Ninaambiwaga huku ndani saa 12 ikifika ile saa ya kumaliza, Roho ananiambia acha. Sasa ameniambia hapo 12 na niangalia hapo ni saa 12 tayari. Kwa hiyo ananiambia sasa nimalize mimi na wewe. Kesho tutakutana ibada asubuhi saa 2 hapa. Sema amen, amen. Ibada asubuhi saa 12 ile ya Morning Glory hatutakuwa nayo. Tutakuwa na ibada kama kawaida ya kesho. Nyie mnaitaga Ijumaa Kuu, kibiblia sijaiona Ijumaa Kuu, inaitwa Pasaka. Kesho ndo Passover. Leo usiku Yesu na wanafunzi wako Getsemane. Amen. Jasho linamtoka leo usiku, wewe hautatoka jasho. Jasho lako la shida hutaliona, utapulizwa na kinyonyozi wakati simu zinaingia kila saa. Mzee, mzee nani, uko wapi? Gari lako linakuja saizi lenye mzigo, zinaingia. Hii mambo ya kusoto, nakaa unapanga nyanya sokoni haziendi.
Unapanga mitumba mpaka inapauka, iko tu pale inangojea mteja, hamna. Hiyo nimeifuta hiyo biashara, hautakaa na hizo biashara tena. Piga kelele, sema amen. Sikubaliani na biashara inakaa na wewe mpaka jioni. Umepeleka mchicha fresh shambani mpaka unakaa mchana unaanza unasinyaa. Unaenda kuwapikia watoto jioni. Hamna. Hamna hiyo. Natuma mle malaika wa urithi aende na wewe kuanzia leo. Wale malaika waliomteremkia Yesu kwenye mlima wa Getsemane ule usiku washuke leo kwako, waseme hilo jasho lako leo halitatokea tena, limewekwa kwenye uso wa Yesu, likaidondokea ardhi, ardhi haitakuonea tena. Sema amen, amen. Haleluya. Ninawafurahia, ninawapenda. Leo ni siku ya Getsemane usiku. Leo ndo Yesu na wanafunzi wake. Mwambie mwenzako kalale usingizi. Niliwaambia watu jamani, wanafunzi wanapolala usingizi msiwahukumu. Mtu anayelala maana yake amerelax. Wazee wangu, ni kweli? Mtu anayepata usingizi maana yake yuko safi. Asiyelala mashaka, mwenye kodi ya nyumba anafuata asubuhi, nani sijui anakuja. Mwambie mwenzako hauna hiyo shida tena. Niliwaambia wanaume siku zote wasilale bila kukoroma. Mama, ukiona mwanamume akoromi, mwamshe, mwambie koroma. Kukoroma ni halali maana udaiwi. Sema kwa jina la Yesu nitakoroma tu. Na hizi nyumba za kwenu huku Mbalizi zimekaa karibu karibu, hiyo koroma iongeza sauti ili wakereketo watu huko. Jamani, na koroma hata saa hizi saa 4 halijafika. Lina koroma, koroma kwa jina la Yesu. Yaani kama mimi ninavyokoroma, mke wangu ananifurahishaga sana. Alishawahi kurekodi. Nina koroma utafikiri mziki. Ai ra. Ngoja nikwambie, mwanamume anayekoroma ni simba. Ana hofu ya nini? Mama, ukimwona mwanamume anakoroma ujue simba amefanya nini? Usimwamshe, mwache simba lale. Ni haki yake. Haleluya. Sema amen. Natamani amani ya Kristo itawale afya yako, familia yako. Sisi ni washindi na zaidi. Amen. Nina amani na wewe sana. Kwa hiyo asubuhi tutakutana saa 2, tutamaliza ibada kama kawaida, alafu tutarudi jioni. Amen. Semina yetu mpaka siku ya Jumapili. Sikukuu ya kesho inaitwa sikukuu ya Pasaka. Mimi nashindwaga kuelewa kwa nini tunaita Ijumaa Kuu. Naitafutaga sana hiyo tafsiri. Imeandikwaga wapi kwenye Biblia? Kesho ndo Passover, kesho ndo damu inamwagika. Sawa eh? Passover leo siku malaika anapita, wanapigwa maadui. Yesu anaenda msalabani kesho hiyo. Amen. Jumapili ndio inaitwa sikukuu ya mzaliwa wa kwanza kibibilia. Yesu ndio limbuko linalotoka kwenye mauti. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza walio hai na waliokufa. Israeli ndio anatoka baharini na Wamisri wanagaragazwa. Sema amen, amen. Na mimi nataka ikifika Jumapili maadui zako wote watakuwa wameshazikwa. Hawatainuka tena. Hawaruhusiwi. Jeshi la farasi na mpanda farasi la Wamisri lilishia hapo wakati Miriam anatokezea baharini upande wa pili na matwari akiimba Farao na mpanda farasi wamegaragazwa. Na sisi tutaimba Jumapili, maadui zetu wamegaragazwa na utawaona tena. Ni sikukuu ya malimbuko ya Yesu kutoka kaburini. Tarehe hiyo ya Jumapili. Tunaenda sawa sawa. Sema amen, amen. Na siku ya Pentekoste ni siku ya 50 baada ya kutoka kaburini. Baada ya Israeli kutoka baharini, siku ya 50 ndio Torati ilishuka. Tunaenda sawa? Kwa hiyo tukihesabu siku 50 baada ya kufufuka, ndio siku wa Israeli wanasherehekea Musa alishuka na Torati. Na alipofika pale chini akakuta ndama ametengenezwa wa dhahabu na watu wanaisujudia na kuchezea. Musa alikasirishwa akawaua watu 3,000. Mnanielewa eh? Alikasirika akaamua watu 3,000 wakawawa. Na siku hiyo Yesu amefufuka. Baada ya kufufuka siku 50 ndio inaitwa Kiyunani Pentecoste.
Roho yule akashuka, badala ya kushuka auwe, akaokoa watu 3,000. Kwa hiyo tuna siku za kufurahi sahihi. Sema amen, amen. Sahihi, kipindi hiki ni Roho Mtakatifu anafanya kazi za kutuokoa tuingie katika uzima wa milele. Lakini adui yako anaenda kumalizwa na kugaragazwa siku ile ya Jumapili wakati tunatoka baharini. Hakutakuwa na mpanda farasi wala mshika silaha atakaye kufuatilia nyuma yako tena, katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo nakuomba hivi, kesho Pasaka tukutane hapa. Jamani, kesho ni Pasaka na kesho nitavaa kingine, sitavaa vile mnavyovaga, nitavaa Kiyahudi kesho, nikae nisherekee sikukuu yangu. Mnashangilia, mnapenda nivae hivyo? Nikitisha utaniangalia. Sintatisha, nitakaa vizuri. Haleluya. Amen. Nitavaa kesho vazi linaitwa taliti na kipaa. Taliti ni nguo ambayo inaonekana kama kwa watu wengine wanasema ni ushungi, ni ile kama ya wamama wanayejiwekea mabegani, lakini ndilo vazi ambalo Yesu akiwa msalabani lilipigiwa kura, linaitwa taliti. Vazi hilo lina kona nne zilizokuwa zimetengenezwa, zina kamba ndefu, na zile kamba ndizo zinazoshikwa. Mtu anasema na akashika upindo wa vazi lake, ule ndio unaitwa upindo, au kwa Kiebrania inaitwa tzitzit. Amen. Unashika ule upindo, unapota kupona shida ulionayo. Sasa Yesu alikuwa nayo, na hilo vazi na mimi kesho nitakuwa nalo, nitalivaa. Limeandikwa maneno 413 ya Agano la Kale. Nitakupigania, nitakulinda, nitakubariki, nitakufanya kichwa, nitakuwa adui wa adui zako, nitakufanya wewe kuwa mtawala na mmiliki. Hizo roho za baraka zote zinakuwa juu ya begani la yule mtu ambaye ni kuhani, na yoyote atakayekuona amesikia amepungukiwa, akishika upindo wa vazi la yule aliye Myahudi atasikia kuna kitu kimetokea na kinaenda kuingia katika maisha yake. Lakini sintawaruhusu mshike kesho, maana kesho ni siku kwanza tunaweza kusema ni ya kupiga kura. Yesu kwanza atuachie vazi lake. Kwa hiyo nitaomba na wewe upate na wewe hiyo vazi siku moja nikutumie na wewe upate. Kama utaitaka nitakuja kukupa. Nitakuja nalo kesho na nitavaa kofia inaitwa kipa. Kipa. Sawa eh? Hiyo kofia maana yake ni siku ya upatanisho na ni siku ya kisasi. Kipa kwa Kiyahudi inasema Kipur, kipa ni ile kofia kwa Kiyahudi inasema ni sikukuu ya kisasi na upatanisho. Kwa hiyo ukiona nimevaa kesho, ninaenda kutangaza kisasi juu ya maadui zetu, na nitakupa maandiko jinsi Yesu atakavyofanya kwa maadui zako kwa mujibu wa maandiko, na kesho atafanya upatanisho kwa ajili ya damu yake na sisi tulioko hapa. Kwa hiyo kwa Wayahudi hiyo ni sherehe kubwa, na mimi nataka nisherekee nikiwa na wewe. Ilikuwa nisiwepo hapa, lakini Mungu amenileta ili nifanye Pasaka pamoja na ninyi. Mungu awabariki. Nataka twende tumalize ibada yetu. Lakini kabla sijamaliza, namuomba baba mchungaji. Nimemwona mchungaji rafiki yangu amekuja na rafiki zake na wachungaji wageni. Nikuombe simama unisaidie.